Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye akaunti ya Maajabu 18. Leo tupo katika mwendelezo wa kuchambua majina. Majina yamebeba siri nyingi sana. Huu ni mfano tu wa chati ambao tulifanya research miaka 13. Unaweza ukaona kidogo. Kwa hiyo tunaposema ni vitu ambavyo tumevifanyia utafiti kwa tukavitoa kwenye mtazamo mwingine tukauleta kwenye namba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tukitazama namba tunaweza tukajua, yani kupitia jina la Mungu ukitazama namba hii na hii unajua hiki kitu ni hivi, yani very simple ambavyo tunaweza tukajua chochote na lazima kitakuwa vile vile. Kwa hiyo kwa kifupi sana tunajaribu kuendelea kupeana maarifa kwa sababu mahitaji ya mwanadamu ni vitu vingi sana na ni vitu ambavyo haviwezi kuisha kwa sababu ni vitu endelevu, na sisi tunahitaji kila siku kujua, kujifunza na kuwa na maarifa. Kwa hiyo majina yote ambayo tumeyajaribu kuyaongelea ni majina ambayo yametoka kwenye chati hii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavyo muda mrefu kichwani. Kwa hiyo tunapotoa baadhi ya majina, maana yake tunagusa ili watu kuweza kujua. Kwa mfano tumeongelea herufi A mpaka U, yani A, E, I, O, U, lakini pia tushaongelea D, P na N, lakini tushaongelea D, M, lakini na Q pia, lakini pia tumeshaongelea V, F, R na K. Kwa kuna herufi bado hatujaongelea, mfano H hatujaongelea, na herufi Y hatujaongelea, W, L bado na J na G bado hatujaziongelea. Kwa hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu aidha muda, lakini pia haya tunayoyasema ni yale ambayo yana faida, lakini pia na mtu kujua kwamba kumbe hiki na hiki na hiki inasaidia kwa mtu ambaye anaweza akaona umuhimu wa kile tunachokisema, kwa sababu unapojua mapungufu labda moja, mbili, tatu, unajua ni namna gani uwe unaweza kujiweka vizuri na kurekebisha vitu kama hivyo. Aidha, kama tumetoa ushauri kwamba jambo hili si zuri, ama tumetoa ushauri kulingana na jina hili, unaweza ukatumia kitu hiki na hiki na hiki, inasaidia kwa sababu ni vitu ambavyo baadaye vitakusaidia mwenyewe. Kwa hiyo iko hivyo, na majina ni mengi, lakini yapo kwenye makundi. Kundi la kwanza ni udongo, lakini kundi la pili ni moto, lakini kundi la tatu ni hewa na kundi la nne ni maji. Kwa hiyo hivi vitu vinne mkusanyiko wake ndio vinatengeneza uzima. Kwa hiyo sisi pia katika maisha yetu tumesimama kwenye hayo makundi. Aidha sawa, umesimama kwenye moto, aidha udongo, aidha hewa, aidha nini maji. Unaposimama kwenye kundi mojawapo, maana yake yani wewe ulivyo ndivyo kile ambacho tumekisema kilivyo. Kwa hiyo tunapokuangalia mfano labda bwana Musa umesimama kwenye maji, kwa hiyo tunakuchambua kulingana na maji yalivyo na sifa za maji. Kwa hiyo tunaweza tukajua huyu mtu ni mpole, huyu mtu ni mkali, kwa sababu maji yana tabia ya kubadilika. Kwa tunaposema hewa, maana yake hewa ni mtu ambaye pengine haeleweki na ni mtu ambaye hana msimamo, kwa sababu upepo upo hivyo kwamba unaweza ukawa hivi na unaweza ukawa hivi. Tunaposema moto uko, yani kila tunachokisema tunakuwa tumekifanyia utafiti na tayari tunakijua vilivyo, kwa sababu sisi wanadamu tumeumbwa, lakini Mwenyezi Mungu akatupa elimu ya kujua majina. Kwa hiyo majina ndio yamebeba vitu vyote ambavyo tunavihitaji katika maisha yetu, kwa sababu bila majina hakuna chochote. Kwa hiyo hata wewe unayenisikiliza hapo, maana yake bila jina huwezi ukafanya chochote duniani, kwa sababu hauwezi hata kumwagiza mtu kitu, kwa sababu lazima kiwe na jina. Bana, niletee nondo hii, niletee lotai. Tunajaribu kuwaonyesha hivyo ili Uweze kujua zaidi. Kwa hiyo leo tunachambua pia herufi G lakini pia na J. Umeona, hawa ni watu ambao kwanza wana wasiwasi sana, lakini ni kwa sababu ndivyo walivyo. Lakini ni watu ambao pia wana akili sana ni watu wana akili sana, lakini ni watu ambao pia wanajipenda sana, yani wanajipenda zaidi, lakini ni watu ambao pia tunaweza kusema hawakai na ndugu karibu. Umeona, hawakai na ndugu karibu, lakini ni watu pia ambao maneno yao sawa ama yanakuwa yanahusu zaidi jamaa sawa. Wanapenda sana ama kupenda jamaa ama kupendwa na jamaa. Kwa hiyo lakini pia ni watu ambao wanapenda furaha zaidi, yani wanapenda furaha. Yani tukisema furaha tunamaanisha vitu vingi. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunajaribu kuvificha kwa sababu furaha zimegawanyika kwenye makundi mengi sana, lakini tunaposema furaha tumeongelea mjumuiko wa vitu ambavyo vinafurahisha nafsi, na vitu vinavyofurahisha nafsi vipo vingi, na lakini pia ni watu ambao wanakuwa na changamoto sana kwenye upendo. Yani upendo mara nyingi unakuwa na changamoto sana. Ehe, iwe ni mwanamke aidha iwe ni mwanaume, lakini imesimama hapo. Lakini pia ni watu ambao upendo wao uko kwenye mali zaidi. Kwa hiyo mali ni kitu ambacho wao wanakipenda, lakini ni watu pia wenye changamoto za hofu, ni watu ambao wana hofu sana. Lakini pia ni watu ambao safari zao nyingi zinakuwa za heshima sana. Wanaposafiri mara nyingi wanakuwa wanapotoka aidha kusafiri wanakuwa wanaheshimika ama wanakubalika. Lakini pia ni watu ambao heshima zao, yani ni watu ambao pia wanaheshimiwa na ndugu. Ni watu ambao wanaheshimiwa na ndugu sana. Wanaheshimiwa na ndugu, na pia ni watu ambao wanakuwa na wasiwasi na nafsi zao. Maana yake inawezekana kuwa na wasiwasi na nafsi, maana yake inawezekana mfano kutokuwa na kujiamini kwenye jambo fulani. Kwa hiyo lakini pia ni watu ambao uadui wao unatokana na maneno yao, na pia ni watu ambao wao wenyewe ni watu ambao pia jamaa zao wengi unaona, lakini pia ni watu mara kwa mara wanakuwa wana yani mwisho wao ni kwamba yani ndugu, of course sio ndugu, jamaa wanakuwa hawako nao. Mwisho wao ni kwamba jamaa wanakuwa hawako nao. Nini maana yake? Ni kwamba ni watu ambao wanapenda vitu vizuri, lakini pia ni watu wenye kupenda mambo makubwa. Kwa hiyo mara nyingi sana wanaweza wakawa wanahitilafiana na watu kwa namna yoyote ile, lakini ni kwa sababu wao wanapenda vitu vizuri. Sasa kwa kupenda vitu vizuri inakuwa changamoto. Kwa hiyo ni watu ambao pia wanapenda vitu kama perfume nzuri au harufu nzuri, na ni watu wenye changamoto pia kwenye yani changamoto za matumbo na vitu kama hivyo, lakini pia ni watu wenye changamoto za maradhi ya miguu, aidha maumivu ya hapa na pale ya miguu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao pia tunawashauri sana wafanye vitu vifuatavyo. Cha kwanza kabisa ni watu ambao tunawashauri wawe ni wenye kufanya Kwanza kuwa karibu na ndugu cha kwanza, lakini pia kwa sababu ndugu wanakuwa wanawategemea sana kufuatia uwezo walionao, yani uwezo ule wa akili, umeona. Kwa hiyo kwa kuwa na akili zaidi, basi ni vizuri zaidi kuwasaidia ndugu zao ambao pia wanaweza wakawa kidogo wana changamoto za ule uelewa ama utambuzi wa haraka. Lakini kitu kingine tunawashauri pia waendelee ama ikiwezekana wafanye kazi za kuwasaidia, kwa mfano watu labda za kuelimisha, kwa sababu wanakuwa na uwezo mkubwa wanapoongea. Wanapoongea wanakuwa maneno yao yanakuwa yana faida sana. Japo inawezekana wakawa na kuna mapungufu ya hapa na pale, lakini wana akili sana. Kwa hiyo yale ambayo wanakuwa wanawaelimisha ama kuwapa elimu wenzao inawasaidia sana, kwa sababu katika maisha tunategemeana. Kwa hiyo lakini kitu kingine kama tulivyosema ni kwamba ni watu ambao upendo wao zaidi upo kwenye changamoto. Kwa hiyo kama upendo upo kwenye changamoto tunaweza tukasema kitu kimoja kwamba wao wanapenda zaidi mali, na kama wanapenda mali ni kitu kizuri, lakini kunakuwa na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha kwamba kile wanachokipenda kisiwe kina athari kwa wengine. Kwa hiyo huo ndo ushauri, kwa sababu ukipenda mali sana pia ni tatizo. Kwa hiyo lazima kubalance. Kwa hiyo bado ni muhimu sana kupenda mali, lakini pia ni muhimu sana kujua kwamba mali unazozipenda unazipataje pia. Unaweza ukazipata kwenye njia ambayo sio sahihi na Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia, lakini lazima kubalance kwa kila ambacho unachokipenda ama unachoona kinafaa kwa wakati huo. Kwa maelezo zaidi kwa haya ambayo tumeyaeleza, unajua tunajaribu kuongea kwa kifupi sana, lakini ukitazama jedwali kama hili utaona ni namna gani tumezama kwenye haya mambo. Kwa hiyo ukija unaweza ukachambuliwa vitu kwa ndani zaidi, kwa kina kuliko hapa tunajaribu kutoa darasa kwa kifupi sana, na haya yote tunayaongelea kuhusu watu tunaongelea kwa kifupi sana, lakini ukija ofisini tunaweza tukakuchambulia kwa kina, na haya yote tunayotoa kwenye elimu ambayo Mwenyezi Mungu ametufundisha. Kwa hiyo kwa ukihitaji zaidi unaweza pia ukatutafuta kwa simu namba 0712 33 50 00. Aidha ukaja ofisini kwetu ambapo ni Kinyerezi Mwisho Tabata. Ukifika tu pale Kinyerezi Mwisho uliza Maajabu 18 ni wapi, basi watakuelekeza. Lakini pia unaweza ukatumia namba nyingine ya 0737 61 17 33. Kwa hiyo kwa kutumia namba hizo pia unaweza ukaja na tukakupokea na ukafika bila tatizo, na ukihitaji zaidi elimu utaipata, na ukihitaji maarifa pia utayapata. Ni hayo tu, karibuni sana.